Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Flora Show. Siku ya leo nina mambo mengi mazuri ya kuongea na wewe, lakini kipindi changu cha leo zaidi ninakwenda kukusomea maushuhuda. Kuna ushuhuda nyingi za video, za voice, za message za kawaida na vile vile hapa pembeni yangu nina ushuhuda mkubwa sana ambaye ametokea Kahama, mkoa wa Shinyanga, amefunga safari kuja Mwanza kuniambia kile ambacho bidhaa zetu zimefanya kwenye mwili wake. Najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuzaliwa Mtanzania, najivunia kukutana na miti ya Tanzania ambayo inafanya vizuri sana kwenye miili yetu na ngozi zetu. Basi moja kwa moja nitakwenda kuongea na wewe juu ya kile ambacho kimefanyika kwa watu ambao wametumia bidhaa zetu. Hivyo basi hapa nina message kadhaa nyingi tu, na message kutoka Oman. Wananiambia, "Dada Flora, tunashukuru sana, dagaa ni nzuri, zimetusaidia, mtoto wangu anaendelea vizuri, alikuwa na shida ya mifupa. Mi naitwa Nurhat kutoka Oman." Ay, asante sana Nurhat. Lakini pia nina ushuhuda hapa kutoka Dubai. "Da Flora, chai yako imetusaidia sana, baba yangu alikuwa amelala miaka mingi, niko Dubai, mimi ni mdau wako mkubwa sana, hongera kwa kazi unayofanya." Asante mdau wangu kutoka kule Dubai, lakini haujaweka namba, haujaweka jina lako. Lakini nina mteja wangu mwingine kutoka hapa Mwanza, anasema, "Dada, nilikuja dukani kununua chai, nilikuwa naumwa sana, siku zangu za hedhi zilikuwa zinanitesa sana. Nimekunywa chai siku 3 tu na sasa hivi siumwi tena, na nilikuwa nikilazwa, lakini nimewagawia na wanafunzi wenzangu. Chai ni nzuri sana, Miracle chai, Nifo Miracle chai, jamani, chai yetu." Okay, nina shuhuda nyingi hapa. Nina ushuhuda mwingine kutoka Mbeya, anasema, "Mimi nimetumia dagaa, nimeunga kama ambavyo ulituambia kwenye vipindi vyako, nimetumia nyanya chungu, belinganya, bamia." Kuna vingine hapa ameandika hata sielewi ni vitu gani. Kwa hiyo amesema ametumia hivyo, ameunga, ameweka nanasi Na karanga, yani ni kila siku watoto wangu wanataka tuwapikie hivyo. Hiyo ni dagaa, unga wa dagaa ambao tunatengeneza. Ninashukuru sana watu wameanza kuitumia na wameanza kuongelea vizuri. Nafurahi sana pale ambapo unabuni kitu alafu kinapokelewa vizuri, alafu kinapopokelewa watu wanatumia na wanaleta shuhuda kubwa kubwa. Basi shuhuda ni nyingi jamani, ni nyingi. Huyu anasema dadangu, nilikuwa na ngozi kama chatu, yani uso wangu ulikuwa ukubali chochote. Nimetumia sabuni ya mizizi na tona, imenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ninaitwa Joyce, niko Arusha. Asante sana Joyce kutoka Arusha, ametumia sabuni yetu ambayo ni sabuni ya mizizi pamoja na tona, na nilimwambia asipake chochote, nadhani aliona na ndio maana ameweza kupona. Okay, mwingine anasema shikamoo wa Korea, maski imenirudisha ujana. Nina miaka 48 naonekana na miaka 35. Asante sana Flora, maski zina bei kidogo lakini zimenirudisha kuwa kijana. Hajasema hata yuko wapi, na maski alizotumia ni hizi maski ambazo zimetoka South Korea. Lakini mwingine anasema dada Flora, ni sawa nikilala nimeweka hiyo maski? Kwa sababu niliweka mara ya kwanza naona nimekuwa mtamu kama asali, na je, nataka nirudie mara ya pili, naweza nikaweka nikalala nayo? Niko Mbeya. Unaweza kuweka ukalala nayo. Kwanza mimi mara nyingi ninachokifanya, kwa sababu nakuwa nimechoka, nachokifanya nikishanawa uso wangu, nikachukua tona yangu, nikajispray vizuri, nachokifanya naweka maski yangu alafu napita na usingizi. Kwa hiyo wakati mwingine naamka asubuhi imeshakaukia usoni kwangu vizuri, imedondoka kando hapo. Kwa hiyo sio mbaya ukakaa nayo muda mrefu, lakini unaambiwa ukae nayo kuanzia dakika 20 zisipungue, ili ile serum iweze kuingia vizuri kwenye ngozi yako. Nawashukuru sana jamani, message ni nyingi, nitaendelea kuwasomea comment. Nataka niongee na shuhuda wangu aliyetoka Kahama kuja Mwanza kunishukuru tu na sio kitu kingine. Nitaungana naye hivi punde. Basi tupate tangazo alafu tunarudi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Hii mask imetengenezwa na ingredients. Wanasema ingredients Kiswahili ni kitu gani? Ni virutubisho. Anyway,
Virutubisho, kwa sababu naona sana hapo ni vitu ambavyo ni natural.
Vitu ni natural. Mfano, kuna water ambayo ni maji, kuna glycerin ambayo ni glycerin ni nzuri kwa ajili ya uso, ngozi ya uso na vitu kama hivyo.
Glycerin. Kuweka unyevunyevu kwenye uso.
Alafu kuna nini hapa, kuna extract za kutoka katika flowers, katika maua. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni natural, na kuna prunes fruit. Hizi nini wanatumia ni prunes, ni kama zabibu gani, zile dried ones, material yake imetumika kutengeneza hii face mask. Actually, I will say 100% ni vitu ambavyo havina effect na uso.
Okay, wakumbushe wanaitumiaje?
Okay, matumizi ya hii face mask za uso ni rahisi sana. Unachokifanya, unaifungua, unaitoa ndani, inakuwa ina unyevunyevu na uteute, and then imetobolewa macho, pua, mdomo. Kwa hiyo unaiweka kama jinsi ilivyo katika uso wako, na unapitisha ule uteute pembeni ya uso, na inakaa usoni kwa muda wa dakika 15 hadi 20. Mimi waga napenda kutumia kwa dakika 20 kwa sababu nataka niwe mzuri kuliko wanaume wote.
Mimi natumia dakika 30.
Unaona sasa tumetofautiana.
Sikufichi. Mimi nikiiweka usoni kwangu, yani mpaka inakauka kabisa. Nikitoa hivi, Ile serum inayobaki usoni inaendelea kujinyonya yenyewe kwenye ngozi.
Kujinyonya katika ngozi.
Kwa hiyo nikienda nikijiangalia kwenye kioo nakuwa yani kama natoboka.
I mean, na tena hutaki hata mtu akuguse hivi.
Kabisa.
Ni ngozi ya mtoto kabisa.
Yes, yes.
Kusema kweli ni nzuri. Yaani kuacha utani na vitu vingine, it's a very good product.
Nzuri sana.
Sitaki kusema kuna
Alafu pia inasaidia sana anti-age.
sana tu.
Wrinkles inasaidia sana.
Nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Mama yangu ana zaidi ya miaka 60.
Lakini ukimuona.
Anaitumia hii hapa sasa hivi mwezi. Marafiki zake wanamwita mdogo wetu wakati yeye ndio dada yao.
Tumerudi, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa Flora Show ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza ambapo ndio studio zetu zilipo, na nyuma ya kamera nikiwa na kijana Sebastian Junior. Kwanza kabla sijaenda kwa mdogo wangu, mteja wangu aliyenisapoti na amekuja moja kwa moja kuniambia kimetokea nini kwake. Ngozi yangu ni nzuri, ukiniangalia ngozi yangu inavutia, napendeza kwa sababu naihudumia. Niwaambie hizi maski zina serum ambayo inakaa kwenye ngozi yako siku 5 bila kuondoka. Inafanya kazi kuanzia pale umeitumia siku 5 bila kuondoka. Na ndio maana unaambiwa ufanye mara 2 tu au mara 1 kwa wiki. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri mno. Kwa wanaume wale ambao ngozi zenu ni kavu, mnapata bump, ngozi zenu hazivutii, hazina nuru. Ukienda kunyoa, nenda na maski yako. Akimaliza kukunyoa, ukiosha nywele zako, kichwa chako, bandika maski yako usoni. Au unaweza ukaweka nyumbani wewe na mke wako au na girlfriend wako. Upo. Ni maski nzuri sana, lakini ni vizuri zaidi ukiitumia pamoja na hii Nifo Gajkila Toner.
Basi.
Nitakwenda kupiga story kidogo na mgeni wangu aliyetoka moja kwa moja Kahama mpaka amefika kwetu. Karibu sana my dear. Kwanza wewe ni mrembo, una figa nzuri, wewe ni mrefu, pamoja na shida uliyopata ya ngozi, lakini mengine wewe ni mrembo. Hebu tuambie majina yako na nini hasa ambacho ulitumia kwenye bidhaa zetu na kimekusaidia nini, na ulikuwa na tatizo gani na unaendeleaje?
Haya da, basi asante da Flora. Mimi naitwa Jacqueline John, nimetokea Kahama.
Ndio.
Lakini of course nilikuwa nafuatilia sana kwenye mtandao, nikawa nakuona, naangalia, nafuatilia jinsi unavyosaidia wagonjwa. Kwa hiyo mimi kama imenivutia sana hiyo kitu kama hicho. Mimi nikajikuta na tatizo hilo, nilivyoendelea kufuatilia, baadaye nikachukua namba, nikapiga, nikakutana na wakala wako, akawa amenifuata sehemu nilipo, akafika, akanielezea jinsi inavyotakiwa. Akaniambia nichukue chai na mafuta ya mlonge, nikawa natumia kwa huo muda. Akaniambia nitumie dozi kama kopo 3 ambazo nikawa nimeweza kutumia, na kweli nashukuru Mungu zimenisaidia pakubwa sana jinsi nilivyokuwa mpaka dakika hii. Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mwili wangu siwezi kuvaa nguo ya mikono mifupi wala cha, yani siwezi kufanya chochote kile kitu cha moto wala kushika kitu ambacho ilikuwa haiwezekani. Lakini nashukuru Mungu kwa hizi siku ambazo nimetumia ndani ya miezi miwili, nimetumia mafuta na hiyo chai, kwa kweli imenisaidia pakubwa sana jinsi nilivyokuwa. Sasa hivi ngozi yangu kweli nashukuru Mungu inaendelea vizuri, imekuwa laini. Isipokuwa ni bado kidogo, lakini nashukuru Mungu na matumaini makubwa nitaendelea kufanyaje kupona. Nikiendelea kutumia hiyo dawa.
Hebu nikuulize, nikurudishe nyuma kidogo. Hebu nielezee historia ya hii ngozi yako ilianzaje mpaka ikafikia hapo ilipofikia.
Ndio. Mimi kwa kweli nilikuwa mtu niko vizuri of course, na nikaa nimeolewa, nikaa kwenye ndoa yangu vizuri, lakini nilipokuja kuachika kwenye ndoa yangu ndo matatizo yakawa yamenikuta kama haya. Naelewa. Nikatembea hospitali, kila hospitali nikiwa naenda naambiwa ugonjwa hamna, na sina shida gani, kitu hawapati jibu.
Yaani ulitutumka mwili mzima au ilikuwaje?
Yeah, of course nilitumuka mwili mzima. Kwanza sikutumuka kwa ghafla. Nilihisi tu kama mwili wote unaanza kuwashwa. Nikawa nashindwa kuelewa shida ni nini. Umeona? Nilivyofuatilia kadri siku inavyoenda natokea kama vidoti. Umeona? Kile vidoti vile vinatengeneza kama maji maji, malengelenge ile. Kwa hiyo nikitumbua kinatengeneza kama unga fulani, kama kidude fulani, kama kinatengeneza kama kikuna kinabanduka ngozi. Umeona? Kibanduka ile ngozi kikuna vinatokapo viunga. Sasa nikawa nashindwa kwa hiyo tatizo gani? Unaenda unapima unakuta ugonjwa hamna.
Ilianzia mikononi, miguuni?
Ilianzia miguuni. Imeanzia miguuni kadri inavyoenda ikahamia kwenye mapaja. Kwenye mapaja ndo baadaye ikaja kwenye mkono. Kwa hiyo unajikutia kifuani hamna, mgongoni hamna, na usoni haikutokea, itokea tu shingoni, pembeni ikaanza kutokea. Lakini baadaye nilivyofuatilia ikakuta ugonjwa hamna, nikaona hamna jinsi ninachofanya. Nikawa tu nimekaa nyumbani. Nimekaa nyumbani, baadaye Hapana, roho ikawa imenisuta. Nikawa natumia kupitia mtandao, naangalia malazi jinsi watu wanavyopata kupitia njia gani. Nikawa ndo baadaye nikakutana na wewe Da Flora. Nikakutana na wewe ndo nikakuta kwenye kipindi chako. Nikawa napenda sana kukifuatilia kile kipindi, nakifuatilia, baadaye nikasema hapana. Najitahidi, natamani nimuone Da Flora jinsi ya kunisaidia, nitafanya nini. Basi nikawa nimepata ile namba, nikampigia wakala wa Kahama.
Namba ya wakala wa Kahama.
Akanipata, nikampata, akanielekeza, nikasema hapana. Basi tatumia hii chai kwa muda, lakini nataka natamani nionane na nani? Na Da Flora mwenyewe. Sababu jinsi nilivyoteseka muda mrefu, nimetumia hela nyingi mpaka nafikia sasa nafanyaje? Nakata tamaa. Lakini bado roho inaniambia hapana, usikate tamaa.
Kabla haujatumia hizi bidhaa, umetumia makopo mangapi ya chai?
Umeelewa? Makopo matatu.
Matatu. Na hii mafuta ya kunywa umekunywa chupa ngapi?
Ndiyo. Nimetumia chupa kama tano.
5.
Tano.
Na wakati unatumia wakati unaanza kupata mabadiliko kwenye mwili wako, nini kilianza kutokea?
Ndiyo. Kiasi kutokea nini, nikiwa nikienda kuoga, nikimaliza nikijifuta simama mpaka nipake mafuta, nikutia ngozi imebadilika. Lakini mwenyewe nikabaki najishangaa, hivi ni mimi kweli ninavyokuwa hivi au? Nikawa najipa moyo, nafuata dadangu namuelezea, ananiambia jitahidi, huwezi jua sawa ni gharama, lakini jitahidi. Na kweli nikajitahidi kunywa kwa siku hata mara tatu, siku zingine bali nakaa tena kwa wiki nakunywa hata mara mbili au mara tatu.
Na ulikuwa unapata haja kubwa, haja ndogo baada ya muda gani? Ulikuwa wakati unaendelea kutumia chai, ulikuwa unapata haja ndogo kwa mara kwa mara au kidogo?
Yaani kipindi sikuwa sianza kutumia, nilikuwa napata shida sana. Lakini nilivyoanza kutumia nikawa napata haja mara kwa mara, kukojoa, haja zikawa zimekaa sawa, hata hedhi yangu zikawa zimekaa, zilikuwa zimeshabadilika.
Haja kubwa, haja ndogo zote kwenye hedhi zako, kwenye mzunguko wa hedhi.
Umeona? Kwa umebadilika, siku labda usiingie, unashindwa kuona ni shida ni nini. Basi unaingia tu kwa tarehe hata za katikati bila kujua mtoto umeshatokea, umeona? Lakini nilivyoanza kutumia kwa kweli zimekaa sawa, na mimi mwenyewe nimekaa futi, mwili wangu umekuwa mwepesi tena, sio kama jinsi nilivyokuwa zamani. Nilikuwa ni mzito mzito ambao siwezi kufanya kitu chochote kile.
Na nikuulize kitu, umesema unaitwa nani?
Umeelewa? Jacqueline John.
Nikuulize kitu Jackie, wakati kabla haujatumia hizi bidhaa, ulienda mahospitali kwa ajili ya kuangalia, ulipima ile kacha, wanaita kacha ya ngozi, eh?
Ndio.
Ulikata wakaotesha?
Nilikata, ndio nilikuja Bugando. Nilifika Bugando nikapimwa, wakakata ngozi, wakasema baada ya miezi 3 majibu.
Majibu.
Nikaa nimeondoka. Nimeondoka nimekaa miezi 3 nikawa nimerudi. Hivyo ndio akasema mbona hatuoni ugonjwa wote ule? Umeona? Au tukuandikie rufaa tupeleke hospitali kubwa zaidi. Nikamwambia uwezo mimi sina, kama hapa nimeshindwa basi. Umeona?
Kipindi hicho una malengelenge, huwezi kuvaa nguo.
Kipindi sasa na malenge mengi, siwezi kuvaa nguo ya kunibana, ni kujifunga tu kitenge. Kwa hiyo nikaa sasa babu yangu ndo akawa amenipigia simu na tena huku kwangu. Babu kana anatumia dawa za kienyeji Kahama, ambapo babu yangu yupo nje ya Kahama.
Kahama.
Ndo akawa anakuja kunitumishia dawa za kienyeji, kunitibu, ndo nikawa tena afadhali kidogo. Nilipopata ile afadhali, ndo nikawa sasa nimerudi tena wapi? Mjini Kahama. Nikawa nakwenda kufanya kazi na kusanya hela kidogo, nikipata shilingi ngapi natumia, nitajua labda jinsi ya kupata nini matibabu. Oh, nikakaa sasa, nilivyokaa vile ndo baadaye sasa nikafuatilia sasa kwa Da Flora nilipopata, ndo nikawa nimefuatilia kutumia dawa zako.
Ndio kaanza kutumia. Kabla Jackie hujaanza kutumia hizi dawa, ulikuwa tayari huwezi kuvaa bado nguo za kushika kama hivyo?
Siwezi kuvaa nguo ya kushika.
Ulikuwa ukivaa nguo ya kushika inatokea nini?
Nikivaa nguo ya kushika kuja kuivaa mpaka nimwagie maji ya baridi.
Inakuwa imeshika kwenye mwili?
Ndio ile imeshika kwenye mwili, ndio nguo ibanduke. Alafu sitoshe, yani nikikaa kuja kunyanyuka mpaka nishikwe kwenye matako hivi ndo ninyanyuliwe.
Ha?
Siwezi kushikwa kwenye bavu hivi. Sababu kwa ngozi, yani ngozi inachanika kabisa, ikichanika ile gamba inabanduka.
Kulikuwa zinauma au ngozi inatoka?
Umeelewa? Ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa hata mwilini hivi nani tumboni ngozi inajikusanya kuja kutokezea kwenye kitovu. Inajikusanyia hapa.
Inamenyeka.
Imefika kwenye kitovu mpaka ile ndo avute, ndio ngozi inatokea kwenye kupitia wapi? Kwenye kitovu.
Inamenyeka.
Inamenyeka.
Na ikimenyeka upati malengelenge ya damu au nini?
Yaani hamna malengo yote ya damu. Ikimenyeka tu panabaki peupe, yani kama unga fulani imemwagiwa. Kadri ya siku mbili tena nitaanza tena ngozi nyingine tena ya kumenyeka. Yaani ilikuwa kama yule nyoka chatu yeye anavyojibandua ngozi mwili mzima, anakaa tena anajibandua tena.
Kuna ugonjwa unaitwa ichthyosis, lakini ngozi yako wewe sio ichthyosis.
Umeelewa?
Mimi naujua ule ugonjwa. Kuna kijana anaitwa Chacha ana hiyo shida ya ichthyosis. Lakini hii ngozi yako sio ichthyosis. Una muda gani tangu umepata hii shida?
Hii shida sasa naelekea ni nimeanza mwaka wa 3 niseme. Kwa jinsi ni muda mfupi sana, lakini kwa sasa hivi nashukuru kwa huu mwaka wa 3 nimeweza kupata matumaini kama nitapona.
Kwa hiyo ni muda mfupi hivyo.
Naamini nitapona Da Flora, kwa sababu kweli jinsi nilivyoteseka kwa kweli nimeshukuru sana kwa kitu kikubwa sana jinsi ulivyonisaidia.
Pole Jackie, usilie.
Nashukuru sana.
Pole. Yaani Kiukweli mimi ndo ninaona ngozi yake, nimeona miguu yake ina mabakabaka ambayo yamekauka. Lakini anakwambia hapo ndo na afadhali kubwa baada ya kutumia bidhaa zangu. Sina uhakika, naomba tu Mungu aendelee kuziwekea mkono hizi bidhaa zisaidie watu kama ambavyo zimemsaidia Jackie. Lakini Jackie, pole mdogo wangu, usilie.
Asante.
Sasa anashindwa tena kujizuia, analia. Lakini ukweli ni kwamba sijui nini kimempata, kwa sababu hakuzaliwa hivyo. Kama ni ugonjwa wa ichthyosis anazaliwa nao, lakini kama ni allergy pia ya pumu ya ngozi anazaliwa nao, japokuwa sijui sana kama mtu anaweza kapata ukubwani. Lakini kilichonisikitisha ni kwamba anasema amepima, amefanya kacha, amefanya nini, hawajaona ugonjwa, lakini ukimwangalia ni binti mrembo kweli kweli. Yaani ni binti mrembo. Naomba Mungu, kama Mungu anasikia, huyu binti arudi kwenye ngozi yake ya kawaida, aweze kuvaa nguo fupi, kwa sababu kama hivi hawezi kutembea na nguo fupi bado. Hebu pandisha hivi mikono Jackie, pandisha sweta. Hawezi, unaona mwili wake wote huko kama ambavyo unaona kwenye huo mkono. Kwa hiyo hivyo vinaonekana vinaishia, eh?
Ndio, hivi sasa hivi vinaisha.
Jackie, sorry, usilie. Sasa hivi naona vinaishia. Hauna tena sehemu ambayo inabanduka.
Hapana, sasa hivi ipo hivi.
Na mafuta unayopaka kwenye ngozi ni haya au ni haya?
Napaka hayo.
Unapaka haya.
Ndio.
Sasa nitakubadilishia, utaendelea kutumia haya kwa kunywa, lakini kupaka naomba nitakununulia haya. Nitanunua kwa pesa yangu. Uendelee kupaka haya, lakini naomba tu usichoke. Endelea kunywa chai, endelea kunywa haya mafuta. Kama kuna sumu iko mwilini mwako, hata kama ni nguvu za giza, kwenye hii zinaondoka. Mlonge sio kitu cha kuchezea ovyo ovyo. Kwa hiyo hebu paka.
Ndio.
Paka hii hapa. Yaani mlonge sio kitu cha kuchezea ovyo kama mtu anavyodhani. Mlonge unaondoa mpaka madudu, kama mtu amekutupia madude yake huko, mlonge unakuondolea. Nataka upake hapo hiyo sehemu ambayo inaonekana tu hapo kwenye mkono na hapo juu. Kwa kweli, si umeona eh?
Na nikipaka mafuta hayaonekani kwa ule wakati mpaka tena ikauke.
Ikikauka.
Pakikauka mafuta ni yale mafuta yakiisha ndo panaanza tena kuonekana, lakini nikipaka mafuta mara kwa mara mtu hawezi kunigundua na hali gani.
Kwa baada ya kutumia haya.
Ndio. Ehe.
Sasa haya utaendelea kunywa, sawa eh? Chai endelea kunywa. Naomba unywe tena makopo mengine matatu kama hili. Lakini mafuta tumia mawili tu, usichukue mengi sana tena. Lakini haya hapa ndio utapaka paka mwili wako wote kuanzia usoni. Lakini pia usoni ngozi yako ni kavu. Ngozi yako ni kavu Jackie, nitakununulia hii sabuni, nitakununulia tona, nitakupa na mask. Kwa hiyo utatumia kwenye uso. Kwa hiyo baada tena ya kama mwezi unaweza ukarudi tena nikakuona unaendeleaje.
Tuangalie.
Kwa hiyo ninakuombea sana, usikate tamaa, lakini pia kwenye hilo swala la hedhi kama imekusaidia unavyosema, pia nashukuru Mungu kwa sababu kuna mwanafunzi pia ambaye alinipigia simu leo asubuhi wakati natoka nyumbani, akawa analia. Nikamuuliza, sasa unalia nikusikilize vipi? Una shida gani?
Yaani nauma Dafrola kwa sababu umeniambia mvua.
Akanambia, dada, nilikuwa yaani siku tu nataka kuingia kwenye siku zangu za hedhi, ninaumwa, nitalazwa, nitanini, na kuwa sina raha kabisa. Na kuna kipindi alifeli akarudia mwaka kwa sababu ya hedhi. Kwa hiyo akasema alinunuliwa kopo dogo tu chini ya hili, alikunywa kabla alijaisha akawa yuko sawa, na amewagawia wanafunzi wenzie shule na amewaambia na wengine ambao walikuwa wanasumbuliwa na hedhi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Hii ni miti tu Jackie. Ni miti tu ya nyumbani, magome, majani, imetengenezwa, imepimwa kitaalamu, imechanganywa ndani, inasaidia sana.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kama unatumia dawa zako za hospitali, unatumia hiki ni kama chakula. Kwa hiyo sio dawa kama dawa, ni kama tu chakula. Kwa hiyo mtazamaji wangu, nilikuwa na Jackie. Jackie ametokea Kahama, amefunga safari kuja kuonana na mimi. Flora ni nani? Mimi ni nani? Yaani nasikia kutoka machozi ya furaha, tofauti na Jackie ambaye analia, sijui kilichomtoa machozi ni nini kiukweli. Lakini mimi nasikia kutoka machozi ya furaha kama alikuwa na hali mbaya zaidi ya hivi na imeweza kumsaidia, ngozi yake imeweza kurudi angalau kidogo. Mimi ninahakikisha, ninawaahidi nitapambana na Jackie mpaka mwisho, mpaka nione ngozi yake itarudi kuwa namna gani. Nitampiga picha kwenye miguu mpaka kwenye mapaja, nitampiga picha, nitaitunza. Atakaporudi baada ya mwezi nitampiga nyingine, nitawaonyesha akiwa ameshapona kabisa. Kwa hiyo naomba ni Mungu aongeze nguvu zake, lakini pia Abariki hizi bidhaa zikaendelee kumsaidia Jackie. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Ukiniangalia nimependeza, nimevaa vizuri, nguo zangu ni nzuri, nimevishwa na Whitney Fashion ambaye yuko hapa jijini Mwanza. Ukitaka kupata nguo zake basi yuko kwenye maduka hapa, lakini unaweza kuingia kwenye Instagram ukaandika Whitney Fashion Mwanza unampata. Lakini zaidi kwenye kazi zetu zile za jamii, ukitaka kujua tunafanya nini, unaweza kwenda online ukatuona vile vile. Instagram unatumia jina la Flora_Nitetee2, unaweza ukatupata. Lakini zaidi wewe ambaye una shida yoyote, ambaye una vidonda vya tumbo, una sijui kitu gani, maradhi mengi yanayokusumbua kwenye mwili wako, tumia Hebo. Tumia Hebo wakati unatumia na dawa zako za hospitali. Hebo ni chakula, ni lishe, ni kinga ya mwili wako vile vile. Lakini pia ninawaomba sana mkumbuke kutumia dagaa kwa ajili ya kulinda mifupa yenu, kwa ajili ya kulinda kinga zenu. Nenda Google ukasome dagaa inafanya nini kwenye mwili wako, ndio utaelewa ninachokiongea. Basi sina la ziada. Nawashukuru nyie wote, na aliyenifanyia makeup yangu nzuri ni mwalimu wa wanafunzi wangu anaitwa Amy. Sina la ziada, tukutane tena kipindi kijacho. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nilikuwa na kijana wangu Seba.
Chuoni kwetu kuna kozi tatu: hairdressing, decoration na makeup. Kiukweli chuo hiki kinafundisha vizuri, tunapata vitu vingi. Kwa mfano mimi nimemaliza kidato changu cha nne, nikaona sio vizuri kubaki nyumbani na kukaa tu nikisubiri matokeo. Nikaona nije nijifunze kitu ambacho kinaweza kunisaidia hapo baadaye. Na nimekuja hapa nikafurahia, maana kile nilichokuwa nakitaka nimekipata. Nafurahi sana, nawakaribisha wote, mnakaribishwa, maana chuo kipo maeneo mazuri, walimu wetu ni wazuri, wakarimu na wako vizuri kwenye hizi kozi ambazo tunajifunza. Karibuni sana na asanteni.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.